Sasa leo twende tukamalizie vipindi vyetu vya safari yangu ya China, na hapa bwana, nimekuja kwenye studio kubwa sana ya kurekodia movie. Yaani humo ndani kuna majengo makubwa yanayobeba historia ya nchi yao, lakini mengine hata yanafanana na nchi za wengine kama Marekani. Ukitaka kwenda kutengeneza movie yako, useme labda ili hayo mambo ya kwenye movie yalitokea miaka fulani iliyopita, basi hapa ndani unakutana na majengo fulani fulani yanayofanana na unachokitaka na unashuti movie. Kwa hiyo na mimi hapa nilikuwa najiona kana kwamba vile niko kwenye kideo. Anyway, kwa hiyo leo nimeweka matukio tofauti tofauti karibu karibu hivi ili tuweze kumaliza. Tafadhali tuende pamoja. Na utaona basi hapa bado ni hiyo studio. Yaani ni kubwa jamani. Ni kubwa. Umeona jengo kama hili ukute ndio yale wanaotumiaga kuigizia movie za mambo yanayotishatisha hivi. Ehe, hata hivyo ni papana. Na hapa nilikuwa niko kwenye mitaa mingine nikishangaa shangaa. Umeona kama haya, naona mtaa tulioingia ni maeneo ya kihistoria. Wana mpaka treni. Kwa hiyo kama kwenye movie yenu mnataka muonyeshe treni, kuna treni tuliliona pale. Ehe. Kwa hivyo basi ilinifurahisha sana, na nikiwa mkweli hata sikuweza kumaliza eneo lote. Na hapa basi nikasema, ngoja na mimi hata nijiigizishe basi. Ila hili jengo ni vile tu kamera yangu kuweza kuliona vizuri, waliliweka kama ni sehemu ya huduma za kifedha za enzi hizo. Baada ya hapo basi tukasema ngoja tukaone makumbusho yao, ehe, maeneo ambayo wanaweka historia zao. Na kwenye huu mji ambao tulifika tunaona asili yao walikuwa ni wavuvi. Kwa hiyo utaona video hizo zinaonekana kana kwamba ni za siku nyingi zikielezea maisha yao enzi hizo. Na hapo bwana anaonekana anavua yule bwana. Basi ulikuwa ni wakati mwingine tena wa kujifunza, na ni vizuri bwana kuhifadhi historia zetu, kwa sababu hata wanapokuja wageni kututembelea wanafahamu tulipotokea. Hapa utaona hawa ni kana kwamba ni sanamu hivi, ama niseme vinyago vimechongwa vikionyesha uchumi wao walipoanzia. Utaona ni watu ambao wanavua sana. Basi tukapata pia wenyeji wa karimu. Huu ni mji mwingine sasa. Tukapata wenyeji fulani wa karimu, wakasema ngoja wakatuonyeshe onyeshe maeneo, na tukafika tukaona eneo ambalo Jet Li ni mji wake. Mnamkumbuka yule mwigizaji maarufu sana kutoka China? Alizaliwa katika huu mji. Kwa hiyo basi tukaenda kutembea pale kidogo, tukaonyeshwa hata kama makumbusho fulani yenye picha zake nyingi na historia yake nyingi na sehemu ya familia yake. Kwa hiyo ukawa muda mzuri wa kujifunza. Na kama kawaida lile eneo ambalo nilipenda bamia yake, nikasema siwezi nikaondoka sijaenda kula bamia bwana. Kwa hiyo nikarudi hapo nipate msosi wangu wa mwisho kabla ya kumalizia mizunguko. Sawa sawa. Basi baada ya hapo bwana, tukaendelea tu kufurahia majengo yao hayo, na kitu ambacho nilikiona pia ni kwamba ukiangalia tu ubize wa eneo unaweza ukajua uchumi wao ni mkubwa kiasi gani. Kwa sababu ule ubize, unaona watu hawa wanaenda kule, watu wanaenda kule, inamaanisha kwamba kuna huduma na biashara zinaendelea. Na ndio maana miji iliyochangamka watu wanasema kwamba mzunguko wa pesa pia ni mkubwa. Sasa kwa China, wana hizi pikipiki zao ambazo hazina kelele, unasikia tu zimepita tu shh, zile pikipiki ziko bize bwana. Kwa hiyo unapata hamasa kabisa ise hawa, kwa sababu huyu atakuwa anapeleka oda ya mzigo, huyu anarudisha labda kitu fulani. Kwa ufupi unapata taswira ya jinsi ambavyo zile movement zinaonyesha ndio pesa yao na yenyewe inavyozunguka haraka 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 haraka. Yaani pesa yao inazunguka haraka haraka kweli, kwa sababu na wenyewe wako bize kweli kweli. Kama eneo ambalo nilipita pale sio eneo ambalo lina pikipiki nyingi sana, ila kuna maeneo sio mchezo. Haya ni maeneo yao ya kufanyia manunuzi. Nikaenda tena kwenye eneo jingine katika kuangalia angalia biashara zao zikoje. Basi hapa utakuta sasa yale maduka yenye bei ghali. Ona China inajulikana kwa kutoka nguo za bei nafuu, lakini na wenyewe wana maduka yao hayo ukifika.
Bei zimesimama bwana, bei zimechangamka. Kwa hiyo wanahudumia kuendana na bajeti yako. Ukitaka ahueni, kuna mitaa yao na niliipita hiyo, na ukitaka bei imesimama kama hivyo, nadhani ni nguo sijui za designers hizo na nini na nini zipo, na utakuta pia hata brands nyingine za kutoka nchi nyingine kama Ulaya, Marekani na kadhalika. Jioni jioni huwa wanapenda sana kupata labda niseme sijui vikokoto, yani vitu vya kuokoteza okoteza hivi na kula. Bwana, wana mapishi aina nyingi hawa watu. Yani wana mapishi aina nyingi mno. Nikagundua kwamba yani vyakula, kwa sababu naona kila miji yao wana vyakula vyao. Kwa hiyo kwenye mji mkubwa kama Guangzhou unakuta ni kana kwamba, kwa mfano nikitumia mfano wa Tanzania, labda kuna chakula kimetoka Mbozi, kuna chakula kimetoka labda Kilosa, basi ukifika pale mjini kuna vyakula kweli kweli. Sawa sawa. Na ukiwa sehemu ambayo iko juu kidogo wakati wa mchana, ndivyo ambapo utayaona baadhi ya majengo yao. Ukiwa juu kidogo utaendelea kuwaona kuna majengo ambayo yamejengwa katika muundo ambao nadhani umezoeleka, lakini kuna majengo ambayo ni marefu zaidi. Na hapa sasa ndio pale ambapo niliona nyoka wale. Japo naambiwa wenyewe wale sio nyoka, wana jina lake kumaanisha aina fulani hivi ya samaki. Anyway, tulifika hapa kupata msosi na wanakuletea chai ikiwa inachemka chemka hivyo. Kwa hiyo mie ndo nikawa naitengeneza tengeneza hapo tunywe, na kutengeneza kwenyewe ni kupasha pasha tu, maana vitu ushaekewa, ni wewe tu mimine mimine. Nikawa nakosea hapo kumimina purukushani. Lakini basi hapa bwana ndipo ambapo utaona viumbe wakiwa wanasubiri kupikwa, na wewe utasema hao ni viumbe gani? Ehe, huenda sio ndio tunawaitaga nyoka, lakini bwana sio nyoka kwa wenzetu, wana jina lake jingine tofauti. Anyway, nilifurahishwa na utaratibu wao wa kukuletea chai kwa kwenye birika mezani. Kwa hiyo nikawa niko busy kweli kweli kuhakikisha hiyo chai inanyweka. Haiwezi ikaja inachemka chemka hivyo alafu tukaiacha. Na basi baada ya hapo sasa nikasema hem ngoja nizunguke zunguke niangalie angalie kuna nini na nini. Sasa huko kwenye kutafuta tafuta huko ndio nikakutana na eneo lao la ambavyo viumbe hai wanasubiria kupikwa, mboga inasubiria kupikwa kama viumbe hai, kwa sababu niligundua sio aina moja ya mnyama. Na eneo lenyewe ndio hili sasa, na ndio litakalotufungia makala yetu. Kwa hiyo hapo nikaona kuna aina tofauti tofauti za samaki, ehe, wako hai hawa na wanasubiria kupikwa, na chakula chao kilikuwa kizuri kwa sababu bwana, yani ukipikwa samaki alikuwa hai dakika 5 zilizopita. Aina fulani fulani za viumbe wa baharini, ehe. Na hapa bwana ndio hawa ambao mimi nawaita nyoka, na si unaona wanasogea, wako hai.